Karibu tena ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji popote pale ulipo, unapoungana nasi katika siku ya leo kupokea habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru sana kuweza kuchukua nafasi hii au muda wako kuweza kusikiliza maneno ya Mungu ambayo tunakuletea au kukufikishia siku zote hapa hapa kwenye chaneli hii ya Canada Christ Holy Followers. Na anayekufikishia ujumbe huu siku zote si mwingine bali ni mwinjilisti Edmond Obedi. Na kutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, naamini wewe unaendelea kufuatilia mafundisho haya na mahubiri haya tunayokufikishia kwa sababu unaamini kabisa kwamba unaimarika kiroho. Mahubiri haya na mafundisho haya yanakujenga kiroho katika safari tuliyo nayo ya kwenda mbinguni. Sisi ni wapitaji. Mpendwa, haijalishi una vitu gani, haijalishi wewe una cheo gani hapa duniani, haijalishi wewe umejikita katika mambo gani, una elimu gani, hauna elimu, wewe ni maskini, wewe ni tajiri. Sisi sote ni wapitaji hapa duniani. Hautakaa hapa milele yote. Pendwa, siku zetu zimehesabika, zinajulikana, na kati yetu hakuna atakayebakia hapa milele yote. Na ndiyo maana tunawaambia siku zote, tengeneza njia ya Bwana, maana anarudi Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi kama watumishi wake, sisi kama watumwa wenu, mpendwa, hatuna budi kuhubiri injili kamili, kuwaleteni injili kamili ya Yesu Kristo inayowafanya muimarike kiroho, tuwajenge kiroho. Forget about these worldly things. Mambo ya kidunia yanapita yote unayoyaona mpendwa, utajiri nini wake, majumba, magari, you name them. Haya yote yanapita mpendwa, na ndiyo maana neno la Mungu inasema wazi, oh, seek thee first the kingdom of God and his righteousness, kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine haya yote mtazidishiwa wapendwa. Na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba katika pirika pirika ulizonazo, maisha unayoyapitia, heka heka za maisha, misuko ya maisha, bado unamuweka Yesu juu ya yote. Lazima Yesu achukue nafasi ya kwanza kama wewe kweli unataka kufika mbinguni kwa Baba. Maana maandiko matakatifu hayajasema uongo yanaposema wazi kwamba Yesu ndiye peke yake, Yesu peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Hauwezi kufika kwa Baba pasipo kupitia kwa Mwana. Maandiko matakatifu pia yanasema kwamba asiye na mwana hana Baba. Na ndiyo maana siku zote sisi hatuhubiri dini, hatutangazi dini mpendwa, ila tunamshukuru Mungu aliweza kutoa njia tukamfahamu mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Na wewe katika siku ya leo ninakusihi kwamba umpokee Yesu Kristo au ukae ndani yake, au usiwe mtumwa kwa wanadamu, bali mpendwa, chagua kuwa mtumwa wa kweli, mtumwa aliye huru. Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Unajua kuna mtumwa ambaye ni mtumwa kweli, yani ni mateka ambaye yuko kifungoni, na inawezekana ni wewe katika siku ya leo, nami nataka nikukomboe katika jina la Yesu Kristo, nikitumia jina pekee lipitalo majina yote, na sio jina lingine, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pokea uhuru mpendwa, pokea ushindi. Haijalishi unapitia mambo gani, haijalishi unapitia misukosuko gani katika maisha haya. Oh, there is ups and downs, a lot of things going on. Mateso ni mengi, majaribu ni mengi. Mpendwa, pokea uhuru autokao kwa Kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maana katika dunia hii hauwezi kupata uhuru pasipo na Yesu Kristo. Haleluya! Mpendwa, watu wengi katika dunia hii wamekuwa watumwa, watumwa lakini ambao ni watumwa kweli, ambao wako vifungoni, na wewe inawezekana ni mmoja kati ya watu hao, na ndio maana mimi katika siku ya leo nimekuja na ujumbe ambao ni ujumbe mzuri sana, unasema faida ya kuwa mtumwa wa Mungu. Mungu. Unaweza kujiuliza hapo ulipo kasema, inawezekana kanaje hapa? How come mimi niwe mtumwa kwa Mungu? Mungu anatufanya sisi tuwe watumwa. Yes, lazima wewe kwanza ujifunze kuwa mtumwa kwa Mungu. Haleluya. Na kuwa mtumwa kwa Mungu maana yake wewe uko huru, huru kabisa mpendwa, uko huru kabisa ukiwa mtumwa ndani ya Mungu aliye hai. Na ndio maana mpendwa, katika siku ya leo chagua kukataa kuwa mtumwa wa serikali yako. Mpendwa, chagua nafanya maamuzi ya kutokuwa mtumwa wa mhubiri wenu. Chagua kutokukubali kuwa mtumwa wa mchungaji wako. Usiwe mtumwa wa askofu. Hawa watu wenye madegrees. Chagua kutokuwa mtumwa wa polisi. Chagua kutokuwa mtumwa wa mtu yeyote hapa duniani. Oh, whom the Son sets free is free indeed. Kwa hiyo wewe Mungu amekuweka huru, hauhitaji kuwa chini ya manyanyaso na mateso ya wanadamu mashetani. Mpendwa, pokea uhuru upatikanao huu ndani ya Kristo Yesu, uhuru tokao kwa Mungu aliye hai. Oh, pale unapokuwa mtumwa. Mpendwa, tunaposema kuwa watumwa ndani ya Mungu haimaanishi kwamba sisi mpendwa, tunaruhusiwa kufanya kila kitu na kila jambo. Hapana, lazima tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema na wewe, anakuonyesha ukemee maovu, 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 kemea maovu. Mpendwa, nikuibie siri ya kuona shetani hapa duniani. Unapoona mtu yeyote, binadamu yeyote anayetenda maovu na mabaya hapa duniani, huyu ni shetani 100%. Maana mimi na wewe tumeumbwa, tumeumbiwa kutenda mema, ndivyo maandiko matakatifu yanasema. Kwa hiyo unapoona baya, mtu anayetenda baya, huyu ni shetani 100%. Pendwa, nataka nikuulize wewe katika siku ya leo, je, wewe hapo ulipo ni mtumwa wa nani? Maana kuna watu wamekuwa watumwa wa dini na madhehebu yao, madhehebu zingine mpaka zinawafundisha nenda ukaue, fanya mabaya. Mpendwa, wewe ni mtumwa wa dini au wa maelekezo ya wanadamu. Umeshakuwa mtumwa kwa mtu fulani, na ndiyo maana lazima ujichunguze hapo ulipo mpendwa. Afanya na fuata njia sahihi mpendwa. Njia pekee iliyonyoka ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo peke yake mpendwa, na sio mtu mwingine. Hawezi ukabakia salama, hawezi ukaona faida yoyote pindi wewe utachagua kuwa mtumwa wa rais wenu, ukichagua kuwa mtumwa wa makamu wa rais, ukiwa mtumwa wa askofu kiongozi, ukiwa mtumwa wa makamu wa sijui wa askofu sijui nani, ukichagua kuwa mtumwa wa manabii, unajua manabii wanavyowatesa na kuwateka fikra na akili zenu. Ukichagua kuwa mtumwa wa hawa wanaojiita mitume, ukichagua kuwa mtumwa wa hawa wanaojiita wazee wa upako, hauwezi ukabakia salama mpendwa. Chaguo ni moja. Ujumbe huu wa leo unaokufikia katika siku ya leo, kuwa mtumwa wa Mungu aliye hai, hapa ndipo kuna faida peke yake. Sehemu zingine ni hasara, maana hawa watu kwa asilimia kubwa wanakupeleka njia zao vichochoroni, maporini, na mwisho wanakuzamisha kwenye dimbwi la maji. Mpendwa, tunaenda kusoma maandiko matakatifu, tuone maandiko matakatifu yanasemaje kuhusu faida Faida ya kuwa mtumwa kwa Mungu, kuna faida gani? Kwa nini mimi nikwambie wewe uwe mtumwa wa Mungu au mtumwa wa Yesu Kristo? Tukisoma hapa katika kitabu cha Warumi hapa sura ile ya 6 tukianzia mstari wa 22. Maandiko matakatifu yanasema hivi, nami naenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: lakini sasa kwa kuwa mmekuwa huru mbali na dhambi na mmekuwa watumwa wa Mungu, faida mnayopata ni utakatifu ambao mwisho wake ni uzima wa milele. Haleluya! Ndiyo maana nimesema mpendwa, hawezi kupata faida ukiwa mtumwa wa binadamu kama mimi. Lazima uchague kuwa mtumwa wa Mungu aliye hai, maana maandiko matakatifu yameweka wazi kwamba mimi na wewe mpendwa, tumewekwa huru mbali na dhambi. Mimi siwezi kukuweka mbali na dhambi. Anayekuweka huru mbali na dhambi, yaani unapoona ovu lolote au jambo baya unakemea, unalipuka 100%, ni Yesu Kristo peke yake. Ni Mungu aliye hai mpendwa, na sio vinginevyo. Kwa hiyo anasema mpendwa, haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewe sifa. Amesema tumewekwa huru mbali na dhambi. Na wewe kwa kuwa umewekwa huru mbali na dhambi, hii ndio inakufanya uwe mtumwa kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Na hauwezi kuwa na uhuru huu mpendwa, hauwezi kuacha kutenda dhambi. Viongozi wenu au viongozi wetu wa mataifa, maraisi, mawaziri wakuu, maamri jeshi, hawa wote hawawezi kuwa huru mbali na dhambi na kuacha kutenda maovu wanayoyatenda, wanayotutendea, kama mpendwa hawajachagua kuwa watumwa au hawajakubali kuwa watumwa kwa Mungu aliye hai. Na amesema wazi faida mpendwa ya wewe kuwekwa huru mbali na dhambi, na pia ukawa sasa mtumwa. Faida ya kuwa mtumwa wa Mungu aliye hai, Mungu tunayemjua kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Faida mpendwa, anasema hivi, faida unayoipata anasema ni utakatifu. Mpendwa, utakatifu haupatikani kwa kwenda kanisani. Utakatifu haupatikani kwa kutoa sadaka. Utakatifu haupatikani kwa kuwa mtumwa kwangu mimi. Utakatifu haupatikani kwa kuwa mtumwa kwa mchungaji wako. Utakatifu haupatikani kwa kuwa mtumwa wa askofu mkuu. Utakatifu haupatikani kwa kuwa mtumwa wa nabii yenu. Utakatifu mpendwa haupatikani kwa kuwa mtumwa kwa mtume wenu, au utakatifu haupatikani kwa kuwa mtumwa kwa mtumishi yeyote. Ukiona maandiko hayo mpendwa, uniambie au unipigie simu au uniandikie kwenye barua pepe au niambie, mtumishi, mbona hapa Mungu amesema hivi? Hapana, haipo mpendwa. Utakatifu au unapatikana kwa kuwa mpendwa mtumwa wa Mungu aliye hai. Na ndiyo maana siku zote tunawaambieni wapendwa, atuwe watumwa tu kwa Mungu. Nyenyekeeni mbele za Mungu. Kama umechaguliwa na Yesu, haujajichagua mwenyewe, acha kurudia matendo ya zamani, acha kuishi maisha yale ya zamani. Ishi maisha mapya, maisha ambayo yanadhihirisha wazi kwamba umemvaa Bwana wetu Yesu Kristo, umevua utu wa kale na tazama yote yamefanyika kuwa mapya. Haleluya, kuwa mapya mpendwa. Na akasema faida ya pili Amesema hivi, haleluya, na akasema, oh, haleluya, mwisho wake ni uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo anasema faida mnayopata ni utukufu, na utukufu huu mpendwa unakupa mwisho ambao unakuletea uzima wa milele. Na uzima wa milele mpendwa hauwezi kupatikana ndani ya dini. Uzima wa milele haupatikani kwangu, unapatikana kwa yule ambaye ninamhubiri kwako na sio mwingine. Ni Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wetu. Haleluya. Yeye aliyetufia msalabani na siku ya tatu akafufuka, na hii leo yuko hai. Yesu peke yake mpendwa, ndani yake unaweza kupata uzima wa milele. Mpendwa, uzima wa milele haupatikani ndani ya dini. Uzima wa milele haupatikani kwa kuwa wewe umekuwa mtumwa kwa mchungaji. Uzima wa milele haupatikani eti kwa kuwa wewe umekuwa mtumwa kwa askofu, umekuwa mtumwa kwa shehe, au umekuwa mtumwa kwa serikali yenu, umekuwa mtumwa kwa rais wenu, yaani unashindwa hata kukemea mabaya. Uzima wa milele haupatikani kwa kuwa mtumwa anayenyanyaswa na kuteswa na mashetani hapa duniani, anachagua kuwa mtumwa au mnyenyekevu. Hapana, uzima wa milele haupatikani hivyo mpendwa. Uzima wa milele unapatikana pale wewe umekubali, haleluya, kwamba umewekwa huru na umechagua kuwa mtumwa wa Mungu aliye hai ambaye tunamjua kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Na anasema faida yake unayoipata ni utakatifu, na utakatifu huu mwisho wake unakupatia uzima wa milele mpendwa, na sio vinginevyo. Uzima wa milele haupatikani kwa kutoa sadaka. Uzima wa milele haupatikani kwa kwenda kanisani. Uzima wa milele mpendwa haupatikani kwa kujitoa sana. Uzima wa milele haupatikani kwa kuimba nyimbo za Injili. Uzima wa milele haupatikani kwa sababu eti wewe unahubiri kama hivi ninavyohubiri. Uzima wa milele mpendwa haupatikani kwa kuwa wewe umekuwa maarufu sana, mwimbaji anayejulikana sana. Uzima wa milele haupatikani eti kwa kuwa wewe umekuwa mhubiri mkubwa sana, unayesikilizwa sana au unayekubalika sana. Hapana mpendwa, uzima wa milele unapatikana pale wewe unapochagua, unapokubali kuwa wewe umewekwa huru. Mpendwa, umewekwa huru kama maandiko matakatifu yaliyosema, mbali na dhambi na ukawa sasa mtumwa, au ukawa sasa mtumwa wa Mungu aliye hai. Mpendwa, na anasema faida yake. Amesema faida yake mpendwa, amesema ni utakatifu ambao pia hapa mwisho wake unakuja kupata uzima wa milele na sio vinginevyo vile ambavyo wewe umefundishwa kwa muda wa miaka 2000 iliyopita. Hapana mpendwa, sisi tunakuhubiria injili kamili ya Yesu Kristo inayowafanya wapendwa muishi ndani ya Yesu Kristo, utembee ndani ya Yesu Kristo, umuvae Yesu Kristo wakati wote katika matamshi yako, matendo yako, mwenendo wako, kuongea kwako, katika kuomba kwako. Yaani unaona ya dunia hayafaidi chochote, unaona yote haya yanapita, ni mavi na wewe unapita mpendwa. Hivyo unachagua kukaa ndani ya Yesu Kristo peke yake. Mpendwa, ninakuita, ninakupa mwaliko huu katika siku ya leo kwamba utengeneze na Yesu, kwamba umpokee Yesu mpendwa. Acha kusumbukia haya ya dunia, acha kukimbilia haya mambo ya duniani, yote yanapita mpendwa. Haya yote unayoyakimbilia wewe mpendwa ni ya muda mfupi sana. Kwa hiyo chagua kumpokea Yesu Kristo, chagua kumfanya Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako mpendwa. Hakuna njia yoyote mpendwa, hakuna hasara ya kumpokea Yesu Kristo, hakuna hasara ya kumkubali Yesu Kristo. Mimi nakualika katika siku ya leo, umpokee Yesu Kristo au mkabidhi maisha yake mpendwa. Mimi nakwambia katika siku ya leo kwamba usipochagua kuwa mtumwa wa Mungu aliye hai, usipochagua kuwa mtumwa wa Kristo Yesu, Wewe nenda kanisani, toa sadaka ya kujiteketeza, uteketee na wewe, uza vyote ulivyo navyo, imba, ufanyeje, pasuka, jipasue, uwe mhubiri, ukubalike dunia yote. Kama haujakubali kuwa huru na kuwa mbali na dhambi, mpendwa, ukawa mbali na dhambi na dhambi, haiwezekani wewe mpendwa, haiwezekani kamwe, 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 haiwezekani wewe ukapata au ukahesabiwa utakatifu na ukaja kupata uzima wa milele. Uzima wa milele unapatikana ndani ya Yesu Kristo, na hii ndiyo faida pekee ya kuwa mtumwa wa Mungu aliye hai. Na kuwa mtumwa wa Mungu mpendwa, haihusiani na wewe kwenda kanisani, haihusiani na wewe kusaidia yatima na wajane, watu wasiojiweza. Hapana mpendwa, lazima ufuate vile maandiko matakatifu yamesema. Mimi niamini kwamba mpendwa, katika siku ya leo umeweza kubarikiwa na umefahamu wazi kabisa kwamba wewe kuweza kutoboa, wewe kuweza kuingia mbinguni, wewe kuweza kuwa na mwisho mzuri, wewe kuweza kuwa na mwisho wa furaha isiyoisha ni pale utachagua kuwa mtumwa wa Mungu aliye hai. Kemea dhambi, kataa maovu, manabii wa uongo wapinge kwa nguvu zote. Viongozi wetu wanaotenda maovu, wanaosababisha vifo na mauaji, lazima wapingwe. Hatupingi mtu na dini lake mpendwa, tunapinga shetani aliye ndani ya mwanadamu. Wewe unayesimamia au unayetetea mtu anayetenda maovu, wewe ni shetani. Haijalishi wewe ni wa dini gani, uwe ni Muislamu, wewe ni shetani. Unayepinga, yaani unayemtetea mtu anayesababisha kifo cha mwanadamu mwingine, wewe ni shetani 100%. You are the devil. Wewe ni shetani, wewe ni shetani. Haijalishi uliokoka mwaka gani, umehubiri miaka mingapi. Mpendwa, lazima sisi tujue kwamba tumewekwa huru mbali na dhambi. Kwa hiyo kila ni jambo ambalo ni ovu, ni baya, huo ni uasi, ni shetani. Shetani ndiye baba wa maovu na mabaya tunaoona watu wanapitia katika dunia hii. Kwa hiyo ni bora wewe usimame upande wa Mungu aliye hai. Haleluya! Chagua kuwa mtumwa mpendwa, na kuna gharama ya kuwa na msimamo huu, akuwa upande wa Mungu wakati wote, ukasema mimi ni mtumwa wa Mungu aliye hai. Pendwa, lazima uchague, lazima uchague katika siku ya leo. Maana usipofanya hivyo, maandiko matakatifu yanasema wazi wazi hapa kwamba kwa maana, ule mstari wa 23 anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya! Kwa hiyo wewe ndio utachagua. Wewe unatetea mabaya, wewe unatetea dhambi, wewe unatetea uovu. Mpendwa, amesema wazi kwamba kuna mshahara ambao utapewa mpendwa. Utapokea malipo, na malipo ya dhambi, ya maovu na ubaya unaotenda, uwe ni rais, uwe sijui ni nani, uwe ni mchungaji, uwe ni mwinjilisti kama mimi, uwe ni mhubiri kama mimi, uwe sijui ni mwimbaji. Amesema mpendwa, kama wewe umeshindwa kuwa mtumwa ndani ya wa Mungu, ukawa mtumwa ukanyenyekea mbele za Mungu, anasema kuna mshahara wako, kuna malipo ambayo utapewa. Amesema mshahara wa dhambi ni mauti. Bali wewe ukichagua kuwa mtumwa wa Mungu mpendwa, anasema karama yake au karama itokayo kwa Mungu ni uzima wa milele, ambao uzima huu unapatikana pekee ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu. Na huyu ndiye ninayemhubiri kwako siku zote. Mpendwa, chagua. Unajua Mungu ametupa free choice. Wewe ndio unachagua, nikae kwa Yesu, nimpokee Yesu, au wewe umkatae. Na itakula kwako mpendwa, maana maandiko yameweka wazi hapa, hakuna negotiation, hakutakuwepo na maridhiano, wafikiane na Mungu, jaribu kumconvince, oh, nimetenda hiki kwa nini? Tunahubiri injili hii kwamba acheni dhambi wapendwa, tubuni dhambi. Hakuna ijuaye siku ya mwisho ya kwako mpendwa. Mimi sijui leo naweza kuwa niko hai, kesho I'm gone. Huu ndio ukweli.
Kwa hiyo tengeneza na Yesu. Mpendwa, mimi katika siku ya leo naomba niishie hapa. Ninaamini kwamba ujumbe huu umekubariki, na kwa kuwa umebarikiwa na ujumbe huu, usisahau kusambaza, watu wengi wajue nini cha kufanya, wachague kuwa watumwa wa Mungu aliye hai, ili kwamba waepuke huu mshahara wa dhambi ambao ni mauti, bali wachukue karama ya Mungu ambayo ni uzima wa milele upatikanao katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mpendwa, nakutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.